Biblia inasema watazameni ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni wala hawakusanyi chakula wapi? Ghalani. Lakini Bwana huwalisha hao siku zote. Ushakuona ndege amekufa na njaa? Mimi ni ndege, silimi lakini naishi. Naishi kwa sababu gani? Ninayemtumikia amenipa siri zake na nazijua. Kwa zile siri na mimi ninazo. Jumapili nikwambia hivi, siri ya kufanikiwa wewe bila keshi ipo. Mungu anayo. Kuna watu hawajawahi kufanya kazi lakini Mungu amewasaidia, wamefanikiwa. Hao watu tunasoma habari zao. Mungu wao ndio Mungu wetu na sisi. Kwa kuna watu ambao hawatalima, hawatakuwa na kampuni, lakini wataishi maisha mazuri kuliko wanaolima na kuliko kwenye kampuni. Kwa sababu gani? Kuna siri wanayo na mimi siri ninayo, ila kinachosababisha wewe hiyo siri haitakuletea matokeo, haujaamua kunisikiliza kama mtu ambaye ni life kocha wako, ni kocha wako wa maisha, kwamba mimi nimeamua kuwa mtu wa rohoni, kwa nataka nifanikiwe kupitia Mungu tuliye naye. Cha kufanya ni nini? Mungu amempa mtumishi wake neno lake. Mimi nasikiza neno la mtumishi wa Mungu ambalo Mungu amempatia, na alifanyia nini? Kazi. Na niamini mimi, kama haya naye yahubiri yananipa mimi matokeo, hayawezi kushindwa kukupa matokeo.
Amen.
Wewe unachohitaji ni nini? Ni mtaji. Mungu hajui kama unahitaji mtaji? Anajua. Unachohitaji ni nini? Ni kazi. Mungu anajua kama unahitaji kazi? Anajua. Mungu anajua. Ila unajua nini umekosa? Hauna kanuni yoyote uliyo apply ili upate hivyo vitu. Hauna kanuni yoyote.